Picha.
Kwa nini umemficha? Kama ni
Hii ni damu yote. Kwani umemfanyia nini?
Sasa nilikuwa nataka kuongea na bwana yangu peke yake. Nyinyi ni wakina nani?
Simulike damu sana.
Unaongea na bwana wako na umeshaua.
Hey, is he dead already?
Case.
Is he dead? Is he dead?
Napumua.
Eh.
Let me see.
Hebu Hebu cameraman tuingie huku ndani.
Kai.
Where?
Kwa bedroom, mwizi kwa bedroom.
Imagine kwa bedroom. Let me. Hey, hapana, sitaki kumguza.
Don't touch anything.
Kai.
No.
Usiguse kitu yoyote.
I don't want to touch him.
Utaacha fingerprints zako hapa.
Na nikaa bado anapumua, nikaa hajakufa vizuri, si ndio?
Hey, anapumua. He's breathing.
Kai.
He's breathing.
Chikai. Kwani ame
Uko na dhambi mingi hata umenishinda.
Dhambi gani?
Nikiamua kusema dhambi zako wewe.
Dhambi gani?
Nikiamua kusema dhambi zangu zako zote wewe.
Sema, sema ni
Dhambi gani? Eh? Mimi I'm very clean and I know that.
Clean what? Niseme.
Because unasikia vile tulisema I should be involved in this, but then Skiza wewe, for crying out loud.
Clean what? Clean what? Clean what? Clean what? Nini?
You know you talk too much and
Yes. Hello guys, hello my people, is Oman Dangulo Official hapa hivi. Yeah guys manze, kwanza before I continue manze, please subscribe. Yeah, subscribe. Do what you call subscribe. Cameraman, tunaweza songa hivi juu hapa kuna kelele kidogo. Yes guys, to subscribe, to subscribe, to subscribe before anything else, let us do what you call subscription. Yeah. To subscribe, to subscribe, to subscribe. Yes. Subscribe, subscribe. Sijui kama hizo kelele zinafika huku. So guys, we are here. We are here. We are here. We are here in Kirinyaga. Yeah, tuko upande wa Kirinyaga leo. Yeah, guys, bado tunaendelea kufuatilia hii story ya Peter. Bado tunaendelea kufuatilia story ya Peter. Hapa kuna kelele walai, itabidi tumesonga tu hivi mbele. Tuko karibu na Kirinyaga University guys, you can see. Unaweza wazumia kameramani. Tuko karibu na Kirinyaga University. Sasa wewe kama ni wa huku, jua tumefika kwenyu. Au vipi? So guys, tuko upande wa Kirinyaga. Ya, mtashangaa tumekuja nini upande wa Kirinyaga. Mnaweza jiuliza tumekuja nini upande wa Kirinyaga. Ya, bado tunafuatilia story hii. Story hii ya the man. Huyu jamaa anko yake la Monique. Ya, mimi acha nimuite hivyo, anko yake la Monique. Another name yake ni Peter. I don't know, na nimejaribu kuchunguza huyu jamaa guys. Na pia nyinyi naye nataka mnisaidie pia kumchunguza because huyu jamaa haeleweki. Unaona? Haeleweki. Na ndio watu waone tumekuja upande wa ama hata ndio watu waone tuko Kirinyaga. We have many many reasons na si kuja Kirinyaga because kutafuta information ama kutafuta evidence inabidi mtu amejituma sana. Yeah. Inabidi tumejituma sana, inabidi tufanye juhudi juu chini mpaka tupate ukweli uko wapi. Yeah. Mpaka tupate ukweli wote uko wapi. Yeah. So kuna some reasons ya sisi kuja huku, na naomba sana mstay tuned kwa hii video mpaka wakati ambapo itaisha because tunaelekea town. Hapa hivi umesema kunaitwa aje?
Hapa ni Kutus Kirinyaga University.
Yes, if you know Kutus Kirinyaga University, huku ndo tunaelekea. So guys, kama unaelewa maarea, you unaweza tokea nje uniambie Dangulo rada, kuja nikuoneshe hizi maarea because kuna wahalifu wengi huku pia. Huku pia kuna wahalifu wengi na ambao hawamjui au na ambao mnadhani ni marafiki, kumbe ni one of them, ni one of the wauaji because kufanya mambo kama hiyo, unapata mwanamke amefanya vitu kama hizo kwa nyumba, it is not good. Another thing, good news yenye tuko nayo, ule jamaa mwenye alipatikana kama amekatakata kwa nyumba, good news ni eti bado ako hai, bado ako hai na tunashukuru Mungu kwa hilo. Another thing, kitu yenye niliwa promise guys, ni lazima akitoka hivyo hospitalini ni lazima tutamleta on camera atueleze. Unajua yeye ndo anajua ukweli wote. Yeah, yeye ndo anajua ukweli wote na yeye ndio.
Na yeye ndio chanzo cha sisi kufanya hii mishoni. So lazima tutamtoa hospitalini ama hata guys ni venye wamenikataza kurekodi hospitali. Tukiwa hospitali wamesema siwezi rekodi nikiwa hosi. But then ningemuhoji na huko because unajua first thing hatujui kama watu wanaweza enda kumsumbua kwa hospitali ama hata wanaweza lipa daktari amuue. So nilikuwa naomba sana madaktari waniruhusu nimbadilishe hospitali. Lakini sasa unapata hizo makelele twende. So unapata guys ni vizuri nilikuwa napiga hesabu huu jamaa mwenye alikuwa amekatakatwa, unaona? Mwenye alikuwa amekatakatwa na huyu mwanamke. Nilikuwa nataka kumhamisha kwa hiyo hospitali because guys, huwezi jua hawa watu walikuwa na nia gani. Alafu pia huyu Mr. Peter na huyu mwanamke wake kuna siri kubwa yenye wanaficha. Amekataa kufungua simu yake, alichange password. Unaona? Alikataa kufungua simu yake. Hiyo simu yake iko na siri kubwa sana. So hiyo siri ndio tunafaa tujue ni nini haswa yenye iko kwa hiyo simu. Unaona? Ni nini haswa yenye iko kwa hiyo simu. That's why bado tunachunguza. Bado tunachunguza hapa na pale. Huku Kirinya'ga mahali tumekuja. Huku Kirinya'ga mahali tumekuja. Sitaki kusema kwa kamera tumekuja kufanya nini Kirinya'ga because si kila kitu ya mimi kuweka kwa kamera because unajua kufanya uchunguzi nataka step by step, step by step, step by step tukisonga, si ndio? Yeah. So guys, mimi naomba sana mtuombee. Yeah, mtuombee sana na mjue tunang'ang'ana jinsi ambavyo tutaweza, tunang'ang'ana design yote yenye tutaweza, tuone huyu jamaa mwenye alikatakatwa amepata haki yake. Another thing, huyu jamaa mwenye alikamatwa ni lazima tumchunguze pia yeye because unasikia information inasemekana yeye ni mwizi. Although bado hajaongea, unaona? Bado hajaongea, but information yenye ilitolewa police station ilisemekana yeye ni mwizi na alipatikana kama anataka, alikatakatwa kama anataka kuibiana. Unaona? Hiyo ndio statement yenye yule dem alitoa. Although dem ako ndani, Peter ndo amefungwa but ni ile kifungo ya nje, ile ya nje, ameambiwa wewe enda nje lakini bado tunakuchunguza, but pia yeye jina yake iko huko ndani. Shida ni moja, hawa watu wako na siri kubwa. Mwanamke anasema ya kwamba Peter akijaribu kumruka kwa hii story, pia yeye atasema mambo yake. So hii mambo yake guys ndio tunajaribu tuangalie, tunajaribu kujiulizaje hii mambo yake ni gani? Unaona? Najaribu kujiuliza sana hii mambo ya Peter ni gani? Na if anybody ako hapo nje anajua stories za Peter, you can tell me. Unaona? You can tell me because mimi ni mgeni kwa Peter. I don't know Peter. Peter nimekutana na yeye hizi siku tatu mbili zenye tumekuwa na yeye. So if anybody anajua story kuhusu Peter, please tell me, nitafute niambie. Unaona? Nitafute niambie ni hivi na hivi na hivi. Dangulo ni hivi na hivi na hivi, na huyu Peter ni hivi na hivi na hivi. Unaona? Yeah. So guys, alafu another thing, this Peter nimejaribu kumchunguza kwa Comrade Flavor pia nasikia alikuwa kule, si ndio? Kwa Comrade Flavor, kwa Lamonique, ni anko ya Lamonique. Nimemuona wapi? Kwa Obinna, nimemuona Ebru TV. So this Peter ananichanganya. Ananichanganya sana, ananichanganya sana, but hivi karibuni ukweli utajulikana. Hivi karibuni ukweli utajulikana. Na ni lazima ukweli ujulikane. Because unajua tukisema ati tukae ati nini, because tukisema tukae tutulie hatuwezi pata ukweli. Unaona? So ni lazima tujitolee kufanya hii kazi na bidii ndio tupate hiyo ukweli kwa wapi, tupate Peter, who is the real Peter. Huyu Peter ni nani? Huyu mwanamke ni bibi yake kweli? Unaona? Huyu mwanamke ni bibi yake kweli? Jambo ingine ndio hii kitu ifanyike. Is it mara ya kwanza kufanyika? Because Mdema anasema kuna siri kubwa yenye anajua kuhusu Peter, which yenye Peter hataki udema ongee. Unaona? So sisi hata tunachanganyikiwa guys, tunachanganyikiwa sana, tunachanganyikiwa sana, but we know God will do something. Vile Mungu alituunganisha mpaka tukapatana na hii story, Mungu atafanya jambo mpaka tupate ushahidi uko wapi, because hata sisi tuko kwa hii kesi. Unaona? Sisi tuko kwa hii kesi, tulipatikana hapo kwa scandal, vile scandal ilifanyika tulipatikana hapo. So tunahitaji tujue Tutafanya aje ili tutoke kwa scandal kama hizo? No. Tutatenda aje ili tufanye nini? Tutoke kwa mambo kama hii. Unacheki? That's why tuko Kirinyaga. Tembea twende. Guys, by the way, acha niwatembeze, niko Kirinyaga kidogo. Tuko Kirinyaga. So this is Kirinyaga University, guys. Guys, acha niwapigishe raundi tukiendanga. So tukifika town hapo cameraman, nilidhani hizo area tuliambiwa, si ndio? So tukifika guys, sasa tukifika town hapo hivyo, hapo ndo kuna mambo yote. Tukifika town Kirinyaga, hapo ndo kuna mambo yote. Ni Kutus. Ni Kutus, si ndio?
Eh, Kutus.
Guys, tukifika hapa Kutus, hapo ndo kuna mambo yote. So this is Kirinyaga University. Enyewe tembea uone mambo mengi. Tembea uone mambo mengi. So guys, what can naweza waambia tu guys, subscribe. Yeah. Subscribe, subscribe, subscribe in. Tusubscribe in tukiendelea kufuatilia hii story. Yeah, let us subscribe tukiendelea kufuatilia hii story. Tujue mambo yako vipi. Mambo yako vipi. Msijiulize Kirinyaga nimekuja kufanya nini. Pengine kuna anti yake huku, pengine kuna nyanya yake huku, pengine kuna shosho yake huku. Oh, nyanya ndo shosho bado.
Yeah.
Pengine kuna anko yake huku. So let us go. Let us go. Tuko Kutus. Kutus. Na mbona aliita Kutus?
Yaani mambo ya wazungu.
Kutus. Ai, mzungu kweli. Eh? Mzungu kweli? Ah, hapana.
So unajua kuna Kutus, Kutus bado ndio Musakuze.
Oh.
Yeah, you know Musakuze.
So you can show them, guys, tumefika kwa junction ya Kutus. So walisema tukifika hapa junction ya Kutus. So walisema tukifika hapa junction ya Kutus, kuna some connection tutapata. Yeah. Kuna connection tutapata hapa Kutus. Kuna connection tutapata hapa Kutus. So guys, come, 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 come. Tusonge tukisonga, tusonge tukisonga. Tusonge tukisonga. So unaona Kerugoya, Kerugoya ni?
Kerugoya na huku
Eh?
Kerugoya iko na huku.
Eh.
Ipande na hii road ya unaweza kutoka uende hadi Mount Kenya hii road.
Oh, hii inaenda Mount Kenya.
Eh.
Okay, so guys, manze we stay tuned, stay tuned guys, stay tuned guys. Ndio sasa mambo inaanza. Stay tuned. Ndio sasa mambo inaanza. Ndio sasa mambo inaanza. Ndio sasa mambo inaanza. Ukiona any car yenye ni black, uniambie cameraman, sawa?
Oh.
Ukiona gari yote ya black uniambie.
Sawa.
Hii si black. Inafaa kutokea huku. So ukiona any car yenye ni black uniambie. Ni hiyo kweli?
Oh, hiyo.
Asi hiyo.
Hiyo si black.
Ni kama ndio hii tunafuata hii gari.
Fungua kwa kamera.
Ni kama ni hebu tuifuate. Guys, acha tufuate hiyo gari.